Assalamu alaikum, naitwa Saidi, karibu katika channel yetu ya Jifunze Kodi kwa Kiswahili. Katika video ya leo tutajifunza elementi za HTML. Kitu cha mwanzo kabisa ni kujua maana ya elementi za HTML. Ni nini maana ya elementi za HTML? Tunaposema elementi za HTML, maana yake ni mkusanyiko wa vitu vitatu. Kitu cha mwanzo ni tag ya kufungua au tunaiita tag ya kuanzia. Kitu cha pili ni maudhui au content. Haya ni yale maneno yanayoandikwa katikati ya tagi, na kitu cha tatu ni tagi ya kufungia au tunaiita tagi ya kumalizia. Tukiangalia hapa kwenye huu mfano, tagi ya kuanzia ni hii hapa heading 1. Content au maudhui ni haya maneno ambayo yatakuwa yanakaa katikati ya tagi hizi mbili, ambao tagi hii hapa ya juu ya kuanzia na tagi ya kufungia. Kwa hiyo maneno yanayokaa katikati hayo yanaitwa maudhui, na kitu cha tatu ni tagi ya kufungia. Hivyo vitu vitatu kama tutakavyoviona hapa tunavyoviandika heading 1, tukiandika heading 1 tukafunga hii. Hivyo ni vitu viwili, tagi ya kuanzia na tagi ya kumalizia. Kinachokaa katikati Kiswahili code. Hizi tunaita maudhui. Sasa huu mstari wote mzima mwanzo mpaka mwisho, huo ndio unaitwa element ya HTML, kwa sababu ni mmoja ndio tunauita element. Ingekuwa ni mingi, kama kuna mifano mengine tungesema ndio hizi ndio element za HTML. Nadhani tumefahamiana. Ni zipi kazi za elementi za HTML? Kazi za elementi za HTML ni kuunda na kupanga. Kuunda na kupanga vitu vinavyoonekana kwenye ukurasa wa website. Vile vitu ambavyo tunaviona katika ukurasa wa website, vitu vile vimeundwa na kupangwa na elementi za HTML. Kwa mfano, ukiona heading, ukiona paragraph, ukiona picha, ukiona linki, vitu vyote vile vimeundwa na kupangwa katika utaratibu huo ambao utauona vimepangiliwa. Aliyevipanga ni elementi za HTML. Kwa mfano, tukenda kubrowse hicho ambacho tumekiandika heading 1, tukenda katika kubrowse, tutaona vipi ambavyo itakuwa inatokea. Tukienda katika kwenye kubrowse, tutaona vipi ambavyo itakuwa inatokea. Hapa ukiklik hapo kubrowse, tunaona kwamba hapa kuna Kiswahili code. Kwa hiyo element imeunda na kupanga kwamba hichi ni kichwa cha habari kikae juu. Sasa lakini hapa kuna maneno yametokea wapi? Maneno haya bila shaka yametokea kwenye maelezo haya hapa ya chini ambayo yamezingatiwa kwamba leo ni tag, maanake hapa kuna head, tag ya kufungua na pia kuna tag ya kufungia na katikati hapo maneno. Tukiondosha haya moja kwa moja, tukirudi na kurefresh hatuwezi kuyaona tena. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya elementi za HTML. Jambo jingine ambalo tunaenda kujifunza ni aina ya element. Kuna aina ya element inaitwa nested element. Nested element hii ni element za HTML ambayo aina hii ya element ina uwezo wa kubeba element ndani yake. Mfano mkubwa au mfano maarufu na rahisi ni ile muundo wote wa HTML file, ule muundo wake wote ule tunaita nested element. Kwa mfano au kwa sababu HTML hii ni element ambayo imefungwa kwa HTML nyingine ambayo hii hapa chini. Sasa hizi kwa pamoja ndani yake kuna element nyingine ambayo Ni element ya body. Tukiangalia element ya body imefunguliwa kwa tagi hii hapa ya body na kufungwa kwa tagi hii hapa ya body. Ndani yake, ndani ya body kuna element nyingine. Kwa mfano inaweza kukaa element hii hapa ya heading 1, pia inaweza kukaa element ya paragraph, element ya paragraph na element nyingine, na element nyingine pia zinaweza kukaa kama tunavyoiona hapo hii element ya paragraph. Kwa hiyo tunaona kwamba ndani ya element ya body ambayo imeanza na tagi ya kufungua ya body na kumalizia na tagi ya kufungia ya body hii hapa, ndani yake tumepata element nyingine ambazo ni heading 1, tumepata na paragraph. Jambo jingine la kuzingatia katika masuala haya ya element. Element pia ziko ambazo hazina maudhui, hazina content na pia hazina tagi ya kufungia. Maana yake kuna tagi moja tu ya kufungua peke yake. Element hizi ambazo hazina maudhui na pia hazina tagi ya kufungia, element hizi tunaziita empty element, inaitwa element tupu. Mfano wa element hii ni break au ile tunayoiandika BR hii hapa. Hii ni mfano wa element ambazo ni tupu, hazina tagi ya kufungia, lakini pia hazina maudhui. Kazi ya element hii ni ipi? Kazi yake kubwa element hii ni kukata au kubriki mstari, kuyataka maelezo yaliyoandikwa katika sehemu fulani yasiendelee katika mstari ule husika, yaanze katika mstari mwingine, kama tunavyoona hivi katika mfano hapo. Katika hayo maelezo kama tunavyoona, hii ni paragraph. Nimeanza na tagi ya kufungua hii hapa na nikamalizia tagi ya kufungia ya paragraph. Sasa ndani yake kuna maelezo, lakini nimeweka ile tag au ile element ambayo haina maudhui ambayo haina maudhui wala haina ya kufungia. Kazi yake ni kubriki au kuyagawa hayo maelezo. Hebu tuangalie kipi kitatokea katika browser. Tukiangalia hapa moja kwa moja tutaona muonekano huo hapo kwamba yale maneno yamegawiwa, paragrafu ile imegawiwa katika mistari mitatu kwa sababu zipo briki mbili, mstari wa kwanza, wa pili na mwisho wa tatu. Kwa hiyo huo ni mfano wa elementi ambayo haina maudhui na haina tagi ya kufungia. Tukutane katika video inayokuja na kusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, na kutakia kila la heri, siku njema.